Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo, karibuni katika udondozi wa magazeti katika kipindi cha Kumekucha. Jina langu ni Benjamin Mzinga. Nitaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe linasema Dr. Mwinyi, tumempoteza mwana mapinduzi wa karne. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Lakini kwa upande wa gazeti la Mwananchi linasema kuwa JPM shughuli nzito. Serikali sasa yabadili mtindo wa kumwaga umati wa msubiri Mwanza. Dr. Mwinyi atoa kauli kumwenzi JPM, wa Zanzibari wa mwaga vilio vikitawala. Ni miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Kwa upande wa magazeti ambayo yamekuwa akiandika kwa lugha ya Kiingereza, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele ni kuhusiana na kuagwa kwa Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli huko Zanzibar, na picha ikionekana hapa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akitoa heshima zake za mwisho kiaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini inaonekana kuna habari inasema kuwa Mwanza wako tayari kwa ajili ya kupokea mwili wa JPM. Haya, gazeti la The Guardian. Kwa upande wa gazeti la The Citizen, ukurasa wake wa mbele lina sehemu ya nukuu, kwa nini tunamwamini Samia ni miongoni mwa habari ambayo imeandikwa hapa, lakini inaonekana maneno hayo yamezungumzwa na Mwinyi. Kwa undani wake zaidi unaweza kufahamu kuhusiana na kiongozi wa Zanzibar, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi katika shughuli ya kuaga alikuwa rais wa awamu ya tano hapo jana, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Naam, ni gazeti hili la The Citizen. Kwa upande wa gazeti la Champion ambalo limekuwa likiandika habari za michezo na burudani kwa siku hii leo, lina habari zipi? Nitakusomea hapo ukurasa wa mbele na kisha ukurasa wa nyuma. Ukurasa wa mbele unasema kazi imeanza, Mwambusi abadili gia Yanga kisa ubingwa ligi kuu bara, Sarpong Fisto Kisinda wanahusika, Gomez aitaka rekodi ya kibabe CAF, aje na staili pasi bao Simba, Rais Magufuli aagwa kishujaa Zanzibar, Yanga ibua jipya la Metacha kumradhi, CAF wamwagia sifa Aishi Manula. Ukurasa wa nyuma, Aaron Ramsey awindwa Liverpool, Ferdinand Sosha Mpange Van de Beek. Haya, gwiji ashangaa Chelsea kufurahia kupangwa na Porto Champions. Kwa upande wa gazeti la Nipashe, habari za michezo na burudani nyuma, Haaland avunja ukimya kuondoka Dortmund, Kagere Maquison wavaana AFCON, Ntibazonkiza fiti kuibeba Yanga, kumalizana kwanza na wa Morocco kuwania kufuzu AFCON kabla ya kuwahi KMC FC, huku habari hiyo inaendelea ukurasa wa nyuma, lakini na ukurasa wa ndani, michezo na burudani Nipashe. Lakini kwa upande wa gazeti la Mwananchi linasemaje? Upande wa michezo na burudani, Stars matumaini kibao Guinea, wawili waachwa, siri ya Magufuli na namba 5. Habari za michezo na burudani, gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa nyuma. Mtazamaji wa ITV, kwa nukta hiyo ndio tamati ya udondozi wa magazeti kwa yale ambayo tumebahatika kuwa nayo katika meza ya Kumekucha asubuhi hii ya leo. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Kwaheri kwa sasa.